Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe.
Lakini kwenye ngazi ya ubunge, mimi niliyesimama hapa, hakuna chama chochote zaidi ya CCM ambacho kimejitokeza kwenye nafasi ya ubunge. Kwa hiyo kwenye karatasi ya kura nitakuwa peke yangu. Kazi yenu itakuwa rahisi sana, haihitaji hata miwani, mnaweza tu napiga tiki. Lakini kwa Mama Samia ameshindanishwa na vyama 18. Kwa hiyo ni muhimu sana sio tutizame kwa makini, tuangalie kama ambavyo tunaona kwenye zile picha. Atakuwa yeye na mgombea mwenza wake Dr. Emanueli Nchinbi. Kuna alama ya jembe na nyundo, alama ya Chama cha Mapinduzi, pembeni yake kuna tiki. Bila kukosea tukatiki pale tuweze kupata kura za kishindo za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Mng'aro oye! Ndugu zangu wa Mng'aro, sasa naomba niwatajie yale ambayo yamenifanya nisimame mahali hapa. Kwanza, naomba niwapongeze kwa ushirikiano ambao mmetupatia katika miaka 5 ambayo tunaihitimisha. Tumekuwa wamoja, tumeshirikiana, tumefanya mambo mengi kwa pamoja. Nadhani kwa jicho la nyama kila mmoja anaweza akashuhudia. Mgombea wetu wa udiwani hapa ametaja kwa muktasari kwamba kabla ya miaka hii 5 ambayo tunaizungumza, pale Ngwaru hapakuwa na shule ya msingi, lakini leo ipo. Pale Kishumai hapakuwa na shule ya msingi, leo ipo, tunashuhudia. Shule ya msingi Mng'aro haikuwa hivi ilivyo. Kuna madarasa yameongezeka hapa, vyumba vimeongezeka na ukarabati. Lakini ukienda pale zahanati, jengo la mama na mtoto, wodi ya kulaza wagonjwa ile, sio jengo la mama na mtoto, haikuwepo, lakini leo ipo. Angalau tunapata muda wa kupumzisha wagonjwa wetu. CCM safi! Lakini jambo la pili ni kuhusu skimu ya umwagiliaji. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kama kuna mtu ana uchungu na hii skimu, basi mimi ni namba moja. Naitambua vizuri, naijua vizuri, si kwa kuhadithiwa, bali kwa kuishi katika hiyo skimu. Babu yangu mimi ndiyo mwanzilishi wa hiyo skimu ambayo Kishamba Tamba mweka mkaya. Kwa hiyo nimelima hapo, najua mashamba yanavyobadilika nyakati kwa nyakati, mara mwitange kwa 70, mara hangi tite kimunyu, mara hangi tite nokoma hangi makwanganga. Yaani tunabadilisha majina, lakini ni kutapatapa katika kutafuta ustawi wa skimu ambayo itakuwa na msaada. Naomba niwaondoe wasiwasi. Skimu zetu 4 katika bonde la Umba zote ziko katika hatua nzuri ambazo zinasubiri tu fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Skimu ya hapa Mng'aro, skimu ya Lunguza, skimu ya Kivingo, lakini na skimu ya kule Nazi. Na hizi tumeziweka kwa mkakati kwa sababu tunatambua wilaya nzima ya Lushoto sasa hivi eneo lenye uzalishaji wa chakula ni hili bonde la Umba. Kwa hiyo jicho la serikali liko hapa. Sisi tunazungumza, tumepaza sauti, tumefikisha kila mahali ambapo panastahili. Changamoto ilikuwa kwenye rasilimali fedha. Miaka hii miwili kulikuwa na mambo mengi yamejitokeza, ukiwemo uchaguzi huu wa mwaka huu ambao serikali inaugharamia kwa 100% kwa fedha za ndani. Lakini ni imani yangu kwamba tutakaporejea kwenye viti vyetu, utekelezaji wa miradi huu utakwenda kwa msukumo mkubwa. Na labda niwaambie ndugu zangu, kuonyesha kwamba serikali imedhamiria, ndio maana imeanzisha vituo mahususi vya kilimo cha kisasa, kilimo cha mashine.
Ili tuachane na kilimo cha jembe la kutumia mkono. Pale Lunguza zimeshuka pawatila 24. Zile pawatila sio za Lunguza peke yake, 8 zitakuja hapa, 8 zitakwenda Mnazi kwa ajili ya wakulima waweze kukodishiwa katika bei ya ruzuku. Lakini sambamba na hilo, serikali inakwenda kusambaza trekta 10,000 kwenye vijiji vyote, na kwa bahati nzuri katika wilaya nzima ya Lushoto mahali pekee ambapo unaweza ukalima kwa trekta ni tarafa ya Umba. Maana yake hata zikija trekta 10 katika wilaya ya Lushoto zote tutazileta huku Umba, kwa sababu ndio maeneo ambayo unaweza ukalima kwa trekta.